Wanalalamika sana.
Yeah.
Sasa hivi kusema Yanga imeshuka kiwango ni kulalamika? Hiyo ni moja.
Hayo ni maoni.
Mbili. Nimemsikia jana Gamondi baada ya mechi kwenye maelezo yake anasema hivi, tunaathirika na viwanja, pitch ndio inatuumiza, tunashindwa kucheza mchezo wetu.
Yeah.
Pia ratiba ya ligi inatuumiza. Yapi ni malalamiko? Kusema Yanga inashuka kiwango au kusema ratiba mbovu na pitch?
Yaani mimi nachozungumzia kulalamika, mnalalamikia offside, marefari.
Yapi ni malalamiko? Kwa hiyo ile milango mitano aliyoisema ndio
Wewe
Jamani.
anayoitumia Gamondi na nyie kulalamika.
so Gamondi, mnalalamikia marefari.
Haya jamani, hatugombani.
Mimi nimezungumza lawama
Amesema milango mitano.
Jamani. Jamani.
Ndio hiyo sasa, ajue sasa hiyo milango. Simba hawajalalamika.
Kile ambacho alikizungumza Gamondi ndicho ambacho Mwambusi pia alikizungumza kuhusiana na uwanja. Na ambacho alikisema Gamondi, alisema hakuna excuse kwa sababu hii ndio miundombinu ya Tanzania.
Tania kabisa.
Uwanja haukuwa mzuri.
Yeah.
Vile vile Juma Mwambusi akasema tumecheza lakini pichi haikuwa rafiki.
Haikuwa nzuri. Yeah.
Sawa? Kwa hiyo yale yalikuwa ni maoni, lakini Gamondi akasema hii ndio nini?
Yeah.
Kwa sababu ameshaishi. Yale mazingira yalikuwa anajua yapo vile.
Yeah. Anajua. Yeah.
Kuna hili eneo ambalo linatajwa waamuzi.
Yeah.
Mechi ya Coast.
Yeah.
Coast wamelalamika, watu wengine wamelalamika, Yanga nao pia wamelalamika namna ambavyo waamuzi walichezesha.
Lamika. Onyesha.
Mgalilaya hapa anavyoanza alianza na waamuzi.
Muzi.
Elbow kwenye eneo la waamuzi. Kuna muda mashabiki wa Simba na Yanga wanalifanya kama hili tatizo ni la kwao peke yao. Yanga wanasema wanaonewa na waamuzi, Simba wanasema wanaonewa na waamuzi. Lakini kuna matokeo mengine huku yanatokea.
Zaka,
Azam ndo kila asubuhi wao wanalalamika kwamba waamuzi wananyoosha. Lakini hao mabwana wamekuwa wa binafsi. Simba na Yanga linapokuja kwenye hili eneo. Mgalilaya naamini wanaweza kukosa ubingwa msimu huu kwa sababu nani sijui amekaa na Kayoko.
Yeah. Yeah.
Hawa wanaweza wakaamini kwamba wanakosa ubingwa kwa sababu huyu huku anaandaa waamuzi.
kizazi cha nyoka.
Wao wamekuwa wa binafsi. Tuna shida ya waamuzi.
Kizazi cha nyoka.
Shida ya waamuzi ipo. Shida ya waamuzi ipo kwa 60%. Kwa 60% tuna shida ya waamuzi, 40% tunaiatia teknolojia, kwamba hata huko kwingine wanatumia teknolojia. Sisi tunaichukua hii 60%, kwa maana kama tungegawa 50-50, sisi tuna tatizo kwa 10% la waamuzi. Maana yake nini? Ni kuanzia miundombinu yetu hairuhusu sometimes kuona zile tight moments. Yaani mpira utakavyodunda, atakavyotuliza mtu ambaye yuko offside na beki aliposimama, mwamuzi kama unakimbia sometimes ni ngumu kudetect kwamba aliutuliza kwenye nyakati gani, akiwa juu, akiwa chini, ukiwa umeshatua kwenye eneo la offside au ilikuwa bado. Hiyo nayo ni sababu inawapelekea kuwa na mapungufu wa waamuzi. Lakini mapungufu hayo yanawafavor zaidi watu wawili kwenye ligi kuu kuliko hao wengine 14. Yaani Simba na Yanga ni wanufaika zaidi wa mapungufu kuliko timu nyingine yoyote ile.
Sio kwamba tunaangalia sana mechi za Simba na Yanga kuliko kwingine.
Hatuhalalishi. Hapana.
Kwa sababu kama jana
Ukibahatika, niliangalia juzi ilikuwa Singida Black Stars na nani? Tulikuwa tunaangalia pale
Na
na Fountain Ijumaa ile.
na Fountain Gate. Yes. Unayaona mapungufu ya waamuzi. Kinachokuja kusaidia kwenye mechi kama zile, tempo inakuwa si kubwa sana kama unapocheza na Yanga ama unapocheza na Simba. Ile kasi ya Simba na Yanga waamuzi wanashindwa kwenda nayo dhidi ya timu nyingine, lakini timu inapocheza dhidi ya Simba, inapocheza dhidi ya Yanga, likitokea tukio la utata, maamuzi ambayo huwa mwamuzi unatakiwa kutoa kutomuumiza mpinzani yanaweza yasitolewe kwenye faida ya Coastal Union ama faida ya Tabora United, yakatolewa kwa faida ya Simba. Maamuzi hayo hayo ambayo mwamuzi angekuwa na doubt kwenye upande wa kuinufaisha Tabora United, angedoubt na asingeweka faida kwa upande wa Tabora United, lakini hawezi kudoubt inapokuwa kwa Yanga ama kwa Simba. Hizo moment zinatokea.
Elbow, mfano kama kwenye mechi ya Kariakoo Derby, si ndio?
Yes. Yes. Yeah.
Yanga wanalalamika, Simba wanalalamika, na wote walikuwa sahihi.
Yeah. Yes.
Yanga juzi wameshinda, lakini kuna maeneo wanalalamika, inawezekana walalamiki sana kwa sababu wameshinda.
Yeah. Yes.
Kuna tukio lilitokea lilikuwa la Ibrahim Bacca.
Yeah.
Yaani Ibrahim Bacca yeye anarudi golini kwake, kampa mtu mgongo.
Yes. Yeah.
Yeye kagongwa miguu kadondoka, akapewa na kadi na faulu ikapelekwa.
Yeah. Yes, upande wa Yanga.
Sasa hapa alikuwa anapendelewa Coast au ni mwamuzi ana uwezo mdogo kwa sababu.